Familia moja kutoka kijiji cha Ndarugu katika eneo bunge la Kipkelion Mashariki linamtafuta binti wa miaka 13 Naomi Cherotich aliyetoweka yapata wiki 3 zilizopita. Familia yake inadai kuwa Naomi alionekana mara ya mwisho akiabiri gari kando ya barabara kuu ya Kericho Nakuru, na kutoweka kwake kumezua hofu baada ya vitabu vyake vya shule kupatikana vimetupwa katika eneo la Barnabas, kaunti ya Nakuru.
Familia moja kutoka eneo la Ndarugu, eneo bunge la Kipkelion Mashariki, bado inazidi kuhangaika, na hii ni baada ya msichana wao mwenye umri wa miaka 13 kutoweka kwa njia ya kutatanisha.
Alipanda gari ambayo tu kujua mahali ilikuwa inaenda, lakini kwa marafiki wenye waliona tu gari amepanda gari fulani, na baada ya siku mbili tatu mama ndio akaenda kuripoti. Baada ya kuripoti kwa chief na polisi hapa, mimi moja kwa moja nikashika njia hadi Londiani, nikapiga ripoti huko, nikapeleka picha yake. After 2 days, 3 days tukaambiwa kuna nguo zimepatikana Barnabas Nakuru, na kuna dada yangu anaishi huko Nakuru. Nikaambia waende wachunguze hizo nguo kama ni za huyo mtoto, na walipopata hizo nguo zikawa ni zake.
Kutoka mama yake na bariki, tunakaa na yeye na tunakaa mzuri. Sasa juzi ilikuwa sisi iko masisi pande hii ya ndugu yangu la anaenda kukaa siku 3 huko, siku ya 4 anakuja nyumbani, alafu nakuja rudi huko tena. Na alikuwa siku hiyo ni tariki 2 anaenda shule. Sasa akienda shule tariki 2 na anarudi saa 10, sisi bado kutoka siku hiyo mpaka saa hii, na sisi tunahangaika sana sana.
Tulikuwa naomba uchunguzi, serikali atusaidie, atuchunguzie hako wapi, na tulienda tukaripoti. Hiyo ripoti bado iko kwa polisi na hatujapatiwa information mpaka saa hii, na hiyo msichana bado ni mdogo, anasoma kwa shule grade 7.
Familia hii iko na imani kwamba Naomi Cherotich atarejea nyumbani akiwa buheri wa afya. Winnie Chepkemoi, NTV Mashinani, kaunti ya Kericho.